Ni msimu wa kuwajali unaowapenda na kuwapa zawadi, of course, kwa sababu zawadi ndio ishara pekee ya kuwaonyesha wale ambao tunawajali kwamba tunawajali na tunawapenda na tunawathamini pia. Sasa usije ukahangaika sana baadaye ili ije ionekane kwamba huyu bwana hakunipaga chochote wakati uliwahi kutoa. Basi fanya jambo la kuweza kuonekana ambalo litakuwa katika kumbukumbu, katika kumbukumbu, katika kumbukumbu milele na milele. Kwa hiyo hapa unachotakiwa kufanya, kama unataka kumzawadia mama, unataka kumzawadia kaka, dada, kama amepanga, mtengenezee kitu kama hichi hapa. Hii ni nyumba ambayo ni ndogo tu ya kisasa, lakini haijalishi utaijenga wapi, itakuwa ni ya kipekee na ni icon. Kama itajengwa kijijini, basi hii ndio itakuwa nembo ya kijiji, kwa maana kwamba itatumika kuwakilisha kijiji, na pengine hata jina la muhusika utakayemzawadia anaweza akatunikiwa jina la kijiji. Kwa hiyo pakikiitwa kijiji cha kwa fulani. Umeona eh? Jengo hili lina jumla ya chumba ni kimoja tu ambacho ni self, lakini kuna choo cha self cha ndani, lakini kuna choo cha public pia. Hii ni full package, ni jengo limekamilika. Lakini pia kuna sebule ya kubwa yenye nafasi ya kutosha kulingana na size au idadi ya watu ambao watakuwa wakihudumiwa katika jengo hili hapa. Lakini pia kuna jiko, nalo pia jiko limezingatia size na idadi ya watu ambao watakuwa wakihudumia kwenye jengo hili hapa au wakihudumiwa katika jengo hili hapa. Upana wa jengo ni mita 7, mita 8.4 na urefu ni mita 7 kamili. Sasa jumla ya tofali za blocks 1000 na jumla ya bati 20 za futi 10 zinatumika katika ujenzi wa jengo hili hapa. Kwa hiyo unaweza kuona mbao ni 25 za kenches. Tofali 1000 ni tofali za boma. Hiyo inatakiwa unoti kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza maswali mara kwa mara. Tofali hizo zinakuwa ni za boma na za msingi hapana. Tofali za msingi ni ngumu kuziestimate kwa sababu ardhi ni tofauti. Sawa, kwa hiyo na tofali za msingi huwa zinakuwa estimated kulingana na shape ya kiwanja, lakini pia aina ya udongo unaopatikana kwenye kiwanja chako. Kwa hiyo inaweza ikakukadiria tofali kulingana na eneo la mchanga ambalo liko flat, wewe ukaenda kujenga kwa tiftifu ukaniona muongo. Sasa almost sihitaji sana kuingia katika mambo ya kubashiri. Mambo ya kubashiri na wachia wale wanaobeti. Kwa hiyo mimi na kicha kwamba nafanya kazi na nakupa takwimu ambazo zinakuwa ziko sahihi kabisa. Kwa hiyo blocks ni 1000, bati ni 20 na tofali na blocks 1000, bati 20, mbao 25 na jumla ni chumba kimoja self na choo cha public, sebule kubwa na jiko. Jengo ndo kama unaweza kuliona hivi. Kwa sababu ya aina ya majengo haya kumekuwa kuna malalamiko kwamba majengo haya yamekuwa yanavuja, na nikiri kabisa, ni wazi kabisa majengo design hii yamekuwa yanavuja, lakini huwa inategemeana na design. Sasa hivi tumekuja gundua, baada ya kugundua kwamba majengo yanavuja, ibidi tuje na suluhisho kuhakikisha kwamba watu hawatoki katika trend ya mtu aweze afanye kitu ambacho yeye anakipenda. Sawa, bado utaweza kufanya kitu kile kile ambacho unakipenda, lakini utaweza kuhakikisha kwamba jengo lako halivuji. Jengo hili linamwaga maji moja kwa moja nyuma, lakini ukiangalia na udogo wa jengo itafanya maji yasiwe na mrorongo mrefu sana kuweza kumwagika nyuma. Kwa hiyo kwa sababu jengo ni dogo pia hakuna uwezekano wowote ule pale wa jengo hili kuweza kuvuja, hasa likipauliwa kwa namna ambavyo linaonekana hapa. Ukiweka ukuta kote na kushusha maji kupitia down pipes, ule ukuta ambao unakutana na maji moja kwa moja, pale ambapo utakutana na maji utakuwa unatengeneza nyufa. Kwa hiyo inaweza ikawa rahisi jengo kuvuja. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya. Ramani kama hizi zipo, na hakikisha tu unatufollow mitandao yetu ya kijamii, lakini pia subscribe katika YouTube channel yetu. Muhimu zaidi, tucheki namba za simu hizo hapo kama utahitaji ramani hii hapa ikiwa full kabisa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.